Ujauzito wa Nandy umekuwa ni gumzo sana kwenye karia yake ya muziki, ikiwemo pia familia yake, kwa sababu bado swala la harusi halijaweza kufanyika. Lakini bibi Nandy tunaambiwa mpaka sasa hivi ujauzito ndio kwanza uko vere vere. Sasa ziko taarifa pia juu ya familia yake kutokupendezewa na wao wawili kufanya utundu na kupata ujauzito mapema eti kabla hata ya harusi. Bana, yako mambo mengi ambayo utatakiwa kuyafahamu kuhusiana na ujauzito wake Nandy mwenyewe, japokuwa yeye mwenyewe muhusika amekuwa akipambania kwa namna zote kuweza kuuficha ili mradi basi kuonekana yupo katika hali ya kawaida. Mara mwisho nakumbuka kuna interview ambayo alifanya Nandy Nandina, akasema yeye bwana amenenepa tu, maisha yamekubali, lakini si kweli kwamba eti ni mjamzito. Ujauzito bwana si kitu cha kuficha, kwa sababu muda wote vitu huwa vina happen na watu wanajua tu kwamba wewe uko na vitu vyako bwana. Pongezi nyingi zimwendee Nengatronics, bwana Mafioso anajiita Billnass kwa kupambania jambo hili hapa. Mpaka sasa hivi sisi tunaamini kwamba Nandy bwana ni mjamzito na kila kitu sasa hivi kiko hadharani, cause mimba tunaiona hasa, kumbe nini, japokuwa yeye mwenyewe amekuwa hataki kabisa kukubali kwamba eti yuko na ujauzito. Nimekufahamisha pia kwamba ziko mambo mingi ambazo inabidi nikufahamishe juu ya ujauzito wa Nandina, japokuwa yeye mwenyewe amekuwa akijaribu kukataa. Bana, juzi kati kuna stories zimetufikia kwamba familia nzima ya Nandy, ikiwemo wazazi, yani hapa namzungumzia mamake na babake, hawakupendezewa kabisa na Nandy kuwa mjamzito kwa sababu kidini yao, kwa kupitia dini yao si kitu kizuri. Unajua, si kwanza kwa dini yoyote ile, si vizuri kupeana mambo ya ujauzito wakati mnasubiri kuja kufunga harusi. Swala hili linaonyesha kwamba mmefanya utukutu before hata ya kufunga harusi. Kwa hiyo ukifuatilia vitabu vyetu vya dini vizuri utagundua kwamba lengo la watu kuoana ilikuwa ni kwamba baada ya harusi, ndoa na vitu vingine kibao ndio mnatakiwa kukutana kimwili. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi kwamba hawa jamaa wameshakutana kimwili before hata hawajafunga ndoa, kitu ambacho walizini, so wana kila sababu ya kutubu. Lakini siku zimekuwa zinazidi kwenda, harusi bado, and Nandy amekuwa anazidi kubadilika muonekano wa mwili wake. Kwa hiyo inabidi hapa cha kufanyika, nadhani harusi iweze kwenda faster faster sana tu, ili basi maisha yazidi kuendelea, kwa sababu vinginevyo atafunga harusi akiwa na tumbo kubwa sana. That's why pia tunasema kidini haipendezi, watatakiwa kutubu kwanza kwa dhambi ambayo wameifanya, then harusi iweze kufanyika na mambo mengine yazidi kuendelea. Juzi kati Nandy amekuwa akiperform kwenye moja kati ya show zake, lakini ameonekana kutokuwa comfortable kabisa kutokana na tumbo lake, namna ambavyo anajaribu kulificha. Bwana Nandy anapambana sana kuficha tumbo lake hili hapa, lakini kwa sababu sisi pia ni watu wazima, imekuwa ngumu pia kuweza kutuaminisha kitu ambacho yeye anataka tuamini. Sisi tumeshaona kwamba yuko na jambo lake pale kwenye tumbo, lakini yeye amekuwa anatuaminisha eti kwamba bado yuko nomo, na wakati vitu vinaonekana kwamba vimeweza kuhappen. Bwana huyu hapa anaitwa Billnass, as I told you before kwamba Bro ameshapambana, ameupiga mwingi, tumpe pongezi zake kibao. Unajua swala la mtoto bwana si swala ambalo eti linakufanya umind kiivo, ni vitu vya kawaida sana. Japokuwa ndugu zetu sasa kupitia vitabu vitakatifu wameshavunja amri ya sita ile pale, na wanatakiwa kuconfess before hawajafanya harusi yao, kati ya Mafioso pamoja na Nandy mwenyewe. Bongo iko na mambo mengi sana bwana. Unajua ukiwa celebrity kuna vitu vinafanyika kwako vinaonekana vya ajabu. Though hizi mambo zinafanyika sana mtaani kwetu huku, tushawaona mabrothers wetu wanafunga sana maharusi, washapeana ujauzito, lakini kwa sababu yeye ni kioo cha jamii inabidi kuwe na namna pia hapo ya kuwa mpole hivyo yani. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyotakiwa kufahamu. Bwana Nandy anapata shida sana sasa hivi. Nasikia ziko show nyingi tu ambazo amezipiga teke kwa sababu ya hali ambayo yuko nayo ya ujauzito hii hapa, inakuwa ngumu kuweza kwenda kuperform kutokana na namna ambavyo mwili wake upo sasa hivi. Lakini mara ya mwisho hii hapa ni show ambayo nimeiona jana ameifanya katika hali yake hii hapa ya ujauzito. Kwa hiyo nafikiri itabidi tena aweze kusubiri subiri afuzeni kila kitu kiweze kwenda sawa. Tuendelee kusubiri tuone vitu gani ambavyo vita happen kati yake pamoja na familia yake, lakini pia wale tunaosubiri ubwabwa, basi sawa, tutaweza kuenjoy hiyo siku ya harusi. Na tamani harusi ifanyike mapema, kwa sababu kama watachelewa tutajionea mengi sana. Eh bana, wanaitizama Hot Chamber. Wewe pia ukialikwa kwenye harusi fresh, usipoalikwa Ni sawa pia. Mimi kazini wako naitwa Samba, next time I'll be here.